Majira ya alasiri katika mahakama ya Kerugoya, jamaa na wazazi waliojawa na hamaki walifika tayari kusikiliza uamuzi wa mahakama mbele ya Jaji Hedwig Ong'udi kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa darasa la saba wa shule ya msingi ya Roka anayedaiwa kuuawa baada ya mwalimu wake James Davis Kariuki, ambaye pia ni mmiliki wa shule hiyo, kumpiga kwa kifaa butu. Kisa na maana, alikuwa akipiga kelele darasani. Upande wa mashtaka ukiongozwa na Yusdas Omori ulisema kuwa hauko tayari kumshtaki kwa makosa ya mauaji na badala yake walitaka siku 10 kumfanyia uchunguzi wa akili na pia kusubiri ripoti ya kilichosababisha kifo cha mwanafunzi huyo. Mahakama hiyo iliamua kumzuilia Kariuki kwa siku 5 katika kituo cha polisi cha Kagama na baadaye kumpeleka katika jela ya Kerugoya kwa siku nyingine 5 kabla ya kesi hiyo kusikizwa tarehe 15 mwezi huu.
This has got the family and the school and the community as a surprise.
Huku hayo yakijiri, katika kituo cha polisi cha Waguru tunakutana na Masi Wamboi Mushiri, mamake kijana aliyeuawa ambaye pia ni mzazi wa pekee, akiwa amekuja kuandikisha ripoti na polisi. Maswali chungu nzima baada ya kifo cha mwanawe.
Mtoto alikuwa na complain wanapokuja nyumbani wakati wa likizo, alikuwa anasema ukifikishwa kwa manager mwenye shule, adhabu yake inakuanga kali sana.
Alichosalia nacho tu ni kumbukumbu za kijana wake wa miaka 13, kifo chake kikiwa pigo kubwa kwake, kwani mwandani wake hayupo tena na sasa anachosubiri tu ni haki itendeke. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.